Wafanyakazi wa Wasafi Media, kaka yetu Gerald Hando ambaye pia naye amefika hapa. Na imani tasnia imepata pigo na ni mmoja kati ya wafanyakazi wenzako, labda pengine tuambie kuhusiana na hili ambalo pia tunalo sasa. Ulipata taarifa wakati gani?
Jana mapema tu majira ya saa 3 usiku kasorosoro hivi kupitia magrupu ya kazini tukapata taarifa kwamba Dida amefariki dunia. Kwa hiyo hii taarifa tulipata mapema tu jana, nikiri kusema hivyo ya ndio.
Okay. Labda unamfahamu vipi tukiachana na yale ambapo mara nyingi ni mfanyakazi mwenzako, labda tukiachana na vile ambavyo unamfahamu umaarufu wake, utangazaji wake, wewe kwa ufahamu wako?
Dida namfahamu miaka mingi sana, niwe mkweli. Nimemfahamu kwa sababu kwa sisi ambao tumeanza zamani, nafikiri Dida ni wa zamani mwenzetu. Kwa hiyo tumefahamiana kipindi ambapo tasnia haijakuwa, tuliweza kuhesabu katika mihangaiko hapa na pale, tulikuwa wachache. Kwa hiyo tulikuwa katika kukutana kwenye mambo ya kijamii na kadhalika, tulikuwa tukikutana kila wakati. Na Mungu si athmani, tena tukaja kukutana tena tukiwa pamoja Wasafi. Lakini wote wenye tasnia tutamfahamu Dida kwa ule utofauti wake wa namna ya kufanya kazi. Ndio kitu ambacho Dida kilimpambanua. Naweza nikasema sehemu kubwa ya watu ambao wanafanya aina ya vipindi vya Dida wamechukua kutoka kwake. Yeye naweza nikasema ni kati wale waanzilishi kama sio mwanzilishi wa namna ile ya kufanya presentation kwenye radio. Kwa hiyo naweza nikasema tasnia na marafiki. Dida ni very, niseme mtu mmoja alikuwa socialite. Yaani ni mtu wa kujichanganya kila mahali, kwenye raha, kwenye shida, kwenye misiba. Ni mtu wa shughuli, yote mnafahamu. Kwa hiyo ukiachilia kazi na aina ile presentation yake, utangazaji wake, lakini vile vile ni mmoja kati ya wanajamii ambaye utamkuta kila mahali, kila wakati, kila sehemu. Kwa hiyo naweza nikasema kama unavyoona hali ilivyo ni mtikisiko. Sina haja kusema mengi, unachokiona ndio hicho. Huyu ndio Dida. Ni mtu wa watu. Kwa hiyo kila mtu atakuwa hapa na kila mtu atamsindikiza Dida. Kwa kweli ni pigo kubwa sana. Pigo kwenye tasnia, pigo kwenye familia yake, pigo kwa marafiki, pigo kwenye jamii yetu kwa ujumla. Ni pigo tu. Maneno mafupi, ni pigo kubwa sana. Tumepoteza mtu. Nikiri kusema hivyo.
Kaka Gerald, umezika mke, lakini pia tulimzika Gardner. Leo hii tunamzika Dida Shaibu. Chochote ambacho ungependa kuwakumbusha watu kwa hizi scenarios zote tunazozipitia?
Ni kitu kimoja, kuna kuishi na kufa. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tunazaliwa, tunaishi, tunafurahi, lakini tukumbuke kuna kufa. Kwa hiki ni kitu tuseme ndio tunakumbushwa kwamba maisha na kifo ni kitu kimoja tu. Kwa hiyo unapopoteza watu wa karibu namna hii na ukabaki, basi unakumbushwa tena kukumbuka jinsi gani ya kuendelea kuishi vizuri kusudi hatima yako na wewe iwe njema. Kwa hiyo kwetu sote ni kukumbushwa tu kwamba kifo tunacho.
Wewe na Dida wote mlikuwa ni masinia kwa pale Wasafi. Pengine hatukuwahi kubahatika kuona ukaribu wenu, labda kuona picha za pamoja, pengine kuzungumza maneno ya kipindi hicho wakati mnafanya kazi, mnaanza kipindi hicho. Pengine ukaribu wako wewe na Dida ulikuwaje?
No, Dida mimi namfahamu miaka mingi sana. In fact Dida mimi namfahamu hata kabla hajaanza kutangaza. Yeah. Wakati huo sisi wadogo tunafanya kazi redio moja tu maarufu kubwa kipindi hicho katika redio za aina ya kizazi kipya. Kwa Dida alikuwa anavutiwa na yeye alikuwa anataka kufanya kazi kule. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana. Alafu mimi robo tatu ya maisha yangu nimeishi Kinondoni. Dida ameishi Kinondoni maisha yake yote. Tulikuwa tuna hang out maeneo pamoja. Kwa ufupi Dida tunafahamiana miaka mingi sana. Tunafahamiana tangia na hustle, akaja akapata kazi ya kwanza kule alipokuwepo, wote mnafahamu. Na tena baadaye tujikuta tukafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni senior mwenzangu. Namfahamia tangia tukiwa wadogo mpaka sasa tumekuwa watu wazima. Kabisa nikiri kusema hivi.
Taarifa ya kuumwa kwake uliipata kabla ya watu wengine?
Hapana, nikiri kwamba ndio maana watu wengi wamechanganyikiwa. Yaani hakuna mtu akona Dida anaumwa kiasi hicho. Kama mtu anakosekana kazini kidogo mnaona labda anaumwa na nini. Mama mnaona kawaida tu. Lakini kusema kwamba mimi kama mimi nimewahi kusikia Dida anaumwa serious amelazwa na nini, nikiri kwamba hapana, sikupata kusikia. Kama alikuwa ni serious kiasi hicho basi itakuwa ni sehemu ndogo tu ya watu wake wa karibu walikuwa wanafahamu. Na hata kama ilikuwa hivyo, na hata kama na wenyewe walikuwa wanajua ilikuwa serious kiasi hicho.
Kwa hiyo hii ni ghafla tu ya kweli, ni ghafla sana, katika muda mfupi sana. Yaani ni kama juzi nilikuwa namsikia radio, ghafla nasikia simsikii kidogo, ghafla hayupo. Nasikia tu amefariki. Imekuwa hivyo tu kwa upande wangu mimi. Ya, ni ghafla sana.
Pole sana kaka Gerald.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay, la mwisho brother, Dida ameacha timu kubwa sana hapa nyuma na rafiki zake, wafanyakazi wenzake, lakini pia fahamu kwamba ana mtoto wake wake ambaye pia anasoma nje. Labda pengine neno moja kwake mtoto.
Kwanza ni pole. Pole sana, najua atakuwa anachanganyikiwa kwa sababu Dida kila saa ni mwanae, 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 kila kitu iko, nadhani kwa karibu sana. Lakini kwa jinsi ambavyo na mama yake alivyoishi na watu, mimi naamini ukiondoa pengo la mama yake mzazi, mama yake ana watu, kesho yake itakuwa njema.
Ana mama wengi.
Kesho yake itakuwa njema kwa mambo mengine, labda tu atamkosa mama yake, lakini naamini kabisa hatopata tabu. Hatopata tabu.
Pole sana.
Asante sana.
Asante.